Mimi naitwa Salma Dakota. Mimi mtoto wake wa pili, ndio binti wa kwanza. Of course kikubwa zaidi ilikuwa ni pressure tu na sukari.
Ni ghafla. Okay.
Na ni magonjwa ambayo amekuwa ana madaktari wake, ana clinic, anakunywa dawa, ikipanda sukari anakunywa dawa, ikipanda pressure anakunywa, yani alikuwa na mashini na vifaa na kila kitu. Kwa hiyo alikuwa na control vitu vyote tukishirikiana kwa pamoja.
Sawa sawa. Okay.
Jana ikabidi tumpeleke Muhimbili kwa sababu sukari ilikuwa imepanda mpaka 28.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukapata referral kutoka Temeke Hospital to Muhimbili. Tumefika Muhimbili pale emergency,
Mm.
basi tukakuta mgonjwa mwingine anahudumiwa, nadhani alikuwa kwenye critical condition, wakawa madaktari wote wakaanza kumshughulikia huyo baba, mama ikabidi wampause kwanza.
Sawa.
Kwa muda mrefu akawa amesubiri treatment mpaka anakufa.
I see.
Yeah, kwa hiyo mimi naweza kusema of course ni kazi ya Mungu, lakini uzembe pia wa emergency Muhimbili kwa kweli.
Kweli. I see.
Yaani maana mtu alikuwa anawaambia naombeni mnihudumie, naombeni mnihudumie, najisikia nashindwa kubreathe, nashindwa kupumua. Ah, subiri tuko busy na huyu mgonjwa na nini. Kesho ratiba inaanzia msikiti wa Maamur,
Ndio.
ambapo hapa nyumbani msiba utakuwepo na watu watakuwepo,
Sawa sawa.
lakini wanaume baadhi wataenda pale Maamuru, wataleta hapa msiba, maiti itakuja hapa.
Ndio.
Ikishakuja watu wataiswalia, wataiombea, watu watakula, kisha wanarudi msikiti wa Mtambani wataswali, kisha Mnyamani wataswali, kisha wataenda kumpumzisha katika makaburi ya Kisutu hapo.
Ndio. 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 Jamani.